Iliyoongozwa na Padre Francisco Chengula, paroko wa parokia ya Njombe, amesema watakatifu wote wanaojulikana wanatangazwa na Baba Mtakatifu baada ya mchakato wa muda mrefu.
Kwa hiyo watakatifu wote wanaojulikana walitangazwa na kiti cha Petro, nyanja matakatifu, baada ya mchakato wa miaka mingi. Kwa hiyo watakatifu wote wanatangazwa na Roho.
Akizungumzia tamasha hilo, Padre Chengula amesema lengo kubwa la tamasha hili ni kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji.
Wapendwa na familia ya Mungu, kama nilivyoeleza mwanzoni, leo tuna tamasha la kwaya.
Pamoja na malengo hayo, pia malengo mengine ni kwa ajili ya kuwaona na kuwasaidia wazee wasiojiweza pamoja na kuchangia ununuzi wa taulo za kike kwa wanafunzi wa shule za sekondari zilizopo katika halmashauri ya mji wa Njombe.
Kwa wanakwaya hao, vijana wetu hao, waimbaji hao wanatenda kazi iliyo njema iliyoandikwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunapoimba tunamtukuza Mungu aliyetuumba sisi.
Akizungumza kwa niaba ya afisa elimu msingi Rehema Nswila, alikuwa na haya ya kusema.
Jambo hili kwa mila na desturi za Kiafrika inaonekana kama ni geni, na kwa wakati mwingine linaonekana kama tunavunja mila na desturi za Kitanzania au za Kiafrika. Hebu turudi msimu wetu wa masika ambao una kipindi kirefu, alafu tumtazame huyu mwanafunzi aliyopo shuleni, halafu tuone vipindi anavyovikosa kwa siku.
Filoteus Mligo ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Hapa anashukuru kwaya ya Mtakatifu Mbaga Tuzinde kwa kuiunga mkono serikali katika jitihada za kumkomboa mtoto wa kike.
Sasa mimi niombe na niwashukuru pia, niombe ndugu zangu ambao mmetukusanya leo kwa umoja wenu, hiki mlichokifanya, mlivyochagua maeneo mawili muhimu, tusisubiri mpaka litokee tukio ndio tukaone watu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni upendo uanzie nyumbani. Ruzo Wila, Tumaini Habari.